Katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby, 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 Ruby.
Ah, ndo umerudi.
Ndio dada, nimerudi ila ndo kanipa 5,000.
Yaani amekupa 5,000.
Ndio.
Asa 5,000 tunapika nini? Hivi shemeji yako anapenda kunichukuliaje huyu? Yaani kabisa anakupa 5,000. Hivi hapa mtaani utaenda wapi? Utanunua nini? Utapika nini? Asa huyu dawa yake ni ndogo. Leo hatokula. Hii 5,000 utaenda kufuata chips kule bondeni. Tutakula mimi na wewe. Yeye atajua atakwenda kutafuta wapi kula. Yaani asinitafute kabisa wala asinichanganye. Wewe chukua hii pesa, kaa nayo. Ikifika baadaye wewe nenda kule. Na hiyo sasa sio lazima niweze kukusumbua sumbua, unanijua.
Na.
Kwa hiyo ikifika baadaye nenda huko chukua hizo chips njoo nazo hapa. Sawa?
Sawa.
Si jamani.
Ah. Ah. Mama muuza mwenyewe.
Nipo baba, karibu, nipo.
Naona umemtia mayele.
Kama kawaida tunatetema tu, sisi ndo zetu hapa.
Shwari, wewe inakuwaje wazee?
Shwari.
Kama kawa. Naona mpo. Niambie ndugu yangu.
Kama kawaida.
Njoo kwa tuongee.
Uniambie la maana.
Ah, wewe mkubwa bwana.
Sio mkubwa bwana. Mimi sio jalala bwana.
Unaambiweje? Kule kwetu ukiwa mkubwa ukisikia mbembele ngoma, ujue ya mwanao hiyo.
Au mjukuu.
Ala. Sasa nimekuita pembeni kidogo hapa tuzungumze.
Niambie.
Bwana, mimi leo nimekuja. Siko vizuri kabisa katika siku ambayo nimevurugwa kichwa changu, hata ubongo nilikuwa natembea wala yenyewe naiona kama inaenda huku inarudi huku.
Baba uishiwi swaga kila siku. Leo naletewa nini leo?
Acha tu. Asa leo tuache masiara. Ni bwana nataka nige mdanga kama kawaida. Nige pombe hapa ninyi kwa sababu kichwa changu hakiko sana na stress humu.
Mdanga.
Alafu nige bia hapa ninyi. Alafu sasa mimi tutamalizana tu.
Bia sikupi, labda uniambie pombe yote lakini bia sikupi.
Ah, nipe bia bana, si unajua hizo zangu.
Hapana bwana, nakudai bia zangu 7.
Ah, wewe nitakupa.
Mpaka leo hujanilipa. Nadhani mimi Blue na mwanamume kunipa bia za bure.
Sikiliza bana.
Nanunua mwanangu na mimi nipate faida.
Ngoja kwanza basi huku unajua watu wanatusikia.
Na usikie ndo vizuri nipate faida.
Ndio maana nimekuleta pembeni. Bwana. Nimekuta pembeni na wewe shoga yangu mnige.
Si unanijua mimi ndo vuvuzi una siasa wewe.
Hello. Sikiliza, wewe fanya mambo ya mama yele.
Uishi swaga kama Mayele kila siku anatutetemesha tu.
Unaona maneno haya? Sasa wewe fanya mpango. Mimi fresh tutalindana.
Vile umenitajia Mayele, umenikosha hata kreti leo nakuazima.
Marhaba. Ah, bwana. Hapo leo kifo jua utakuwa unuki.
Ila haina shida, sinuki na siozi bwana. Ila hela yangu baba, hala hela yangu. Bia ngapi?
Nitakupa sasa, sikiliza. Bia ni hata 7 na 7. Sikiliza, afu kingine unajua nini?
7.
Mimi nina jiko pale la gesi pa nyumbani. Kwa hiyo nitaenda kuchukua jiko afu nitakuletea kesho.
Mwisho lini? Hilo jiko mwisho kesho. Saa ngapi?
Mapema tu asubuhi asubuhi, mchana.
Mapema. Sasa wale wako ifike saa 12 ya jioni, saa 1 mwisho.
Haifiki.
Yaani ikifika jiko langu, kila mtu na maisha yake, usinijue.
Haifiki. Nige.
Ukija tena kesho kutwa nilete sijui friji, sijui viatu, mimi sijui.
Ah, wewe mlete kwanza.
Haina shida, mimi na wewe.
Ah, mama mjere. Hello. Yaani mimi na wewe tena. Ana basi mimi nipo hapa na shikaji niletee bwana hata 7 8. Haya poa.
Mume wangu, nimechoshwa naye masuala yako ya mziki, maana maisha yetu yamekuwa ni magumu sana. Hivi haya masuala ya mziki utaacha lini? Kila siku wewe na mziki, mziki na wewe. Tunadaiwa kodi ya nyumba. Kila siku mama mwenye nyumba anakuja hapa ananisumbua mimi, nachoka. Kwa nini usitafute kazi nyingine ambayo inaweza ikakuingizia kipato? Kila siku wewe ukiamka ni mziki, ukilala ni mziki. Mziki wako unakuletea faida gani? Hauna faida yoyote.
Kila siku tunadhalilika masuala ya kodi. Nikikwambia mwenzangu linaingilia huku linatokea huku. Unataka nimwambie nani? Nimekuwa sikuelewi kabisa, yani kabisa. Mimi nahitaji kodi ya nyumba. Nimechoka makelele na watu. Nimechoka kabisa. Unanielewa?
Wamemaliza?
Nimemaliza.
Okay. Sasa kwanza kuhusu swala la kuacha mziki, sahau. Cha pili, swala la kodi tutalipa. Kwa hiyo sasa usichanganye kodi zako na mziki wangu. Usinivurugie mambo kabisa. Siwezi kuacha mziki, ila kodi tutalipa, swala kawaida tu.
Mwanangu kwambie kitu.
Niambie brother.
Leo siku ambayo nina mawazo hakuna kama leo.
Mawazo gani brother?
Unajua mapenzi yanauma.
Kivipi yani?
Ah. Unajua unaweza kutoa unampenda mtu afu hakupendi. Wewe ni kwa shida hiyo. Kuna mtu mimi nampenda, binti mmoja mzuri.
Anaishi wapi huyo binti huyo?
Na naye kule anaitwa Toshi.
Unaishi naye?
Mzuri ingawa kiziwi na bado sina mimi ndo namtaka.
Tatizo yake nini hasa sasa kusumbua?
Anitaki nakataa.
Hauna matatizo ndugu yangu?
Ah, mimi sijui. Atajua mwenyewe mimi ujue michango naye mara kibao nielewi. Wewe si hapa tunywe tu face mind sawa tu. Ndio mimi muda mwingine bwana mpenzi wangu wa huyu nakunywa. Ila sasa hizo wewe kwa rafiki yangu. Mimi siku yake kesho kesho kutwa hapa. Tamuita atakuja hapa.
Atakuja hapa.
Atakuja wewe unisaidie kama semeji yako yule.
Haina shida, mimi natatua mambo yote, yani utakuwa fresh.
Mimi nataka nimuoe kabisa.
Haina shida, nitataza mshenga utamua vizuri. Na nitakufundisha kuongea naye, nitakufundisha.
Zile nini zao bubu mtoja ange.
Shara zao, haina shida huyo.
Au unazijua vizuri.
Nazijua vizuri, wewe ndio mzuri kwangu wewe. Nitakufundisha. Sasa pombe usinywe sana ndugu yangu sasa.
Acha leo sielewi.
Yako hapa muda kuondoka tugana na baza sita.
Haina shida.
Au sio? Atendee
Hapa nataka mvaro.
mvaro. Kwa hiyo basi haina shida.
Nisubiri wewe nakuja. Hapa.
Taratibu sana ndugu yangu sasa.
Maana nisubiri sasa hivi nakuja usoni.
Taratibu mguu. Haina shida, haina shida, haina shida.
Wewe usisubiri, muuza mwambie nakuja.
Au sio?
Mwambie Hansi kasema anakuja sasa hivi.
Taratibu, taratibu, taratibu brother.
Hapa wewe nisubiri sawa? Kwa mimi naenda huko narudi sasa hivi.
Sawa brother.
Ndio hivyo.
Angalia magari brother sawa.
Magari naona.
Ni muda gani sasa? Ni muda gani? Hata kama mtu mvumilivu anachoka.
Kwani wakati tunahamia hapa tujalipa kodi? Kama ya kwanza kalipwa, basi sasa hivi pia atalipwa, asubiri. Si mambo kidogo kidogo. Kuna ubaya gani?
Mume wangu, tunadhalilika. Unanielewa? Tunadhalilika.
Sasa tunadhalilika vipi?
Lete pesa tulipe kodi.
Kodi tutalipa, si nishakwambia utalipa.
Tutalipa lini? Eh? Miaka mingapi wewe na mziki tu? Umekuletea nini?
Kila siku swala moja, tuacha mziki, kodi, acha hiki, acha kodi.
Sasa nimwambie nani kama sio wewe? Wewe ni mume wangu, lazima nikwambie.
Sikiliza.
Unataka nikamwambie nani?
Mume sio tatizo.
Basi mimi nahitaji hela ya kodi.
Hela ya kodi.
Sina kingine, nahitaji hela ya kodi. Sihitaji makelele na wewe.
Basi sasa hela ya kodi nisubirie, naenda kutafuta, nitaleta. Sawa? Umesikia?
Mimi sijui hata njia iko wapi. Oh, wewe unajionea matatizo ya dunia, mimi kama wewe. Kama ni mapenzi yananitatiza we. Kulala sijui jamani, sijui kidudu gani. Pengine nasema mimi nateseka. Utosha atakuja kuniua kinywa wazi mimi. Yaani mtu utakufa huko unataka kusema, afu ndo unataka ufe. Pumbavu. Afu mto mbona kama tokea mto Ruaha hapa. So Ruaha hapa. Usimamba namuona. Mpaka anapita. Unaweza kapita kwenye mamba jamani. Usimamba huyu. Hayo tu kusema nimetokea wapi? Jamani watu huku hamna mamba humu.
Sio nikaingia katika mamba bure, nikajikuta nimeliwa. Kisa nani? Kisa Toshi. Toshi tu kila siku. Mtu mwambie asikii, mimi nilie muda mwingine sijui fanyaje. Sasa unakuta nakauka tu najikondea, nafikiri mkanga sumu, maana mkanga sumu ndo anilepaga. Pumbavu. Huu mto huu. Hapa. Umwamna mamba humu. Jamani. Si mkaliwa bure. Hapo. Jamani. Pumbavu. Kama na mamba ashanikosa, shavuka zangu mpumbavu. Wanasemaga usitukane mamba kama hujavuka mto. Mimi mto nishavuka. Nyinyi mamba wote mbwa wa Mungu. Pumbavu. Wote mbwa tu. Mimi ndo nini? Kwa mmoja najikondea si yako ndani. Hapa ni hapa sababu. Si mpite huku mpite wapi? Sasa mapenzi, mapenzi ya nini? Kaeza nani? Bwana mabibi zetu wakuteseka kama sisi, najibaki na konda na kauka. Mama, shikamoo.
Shemeji,
Niambie shemeji.
mimi nimekuita hapa na jambo moja kuhusu swala la ndugu yako. Ndugu yako nimemwambia aache swala la muziki.
Sawa sawa.
Mimi najua mnapenda sana muziki, wewe na ndugu yako. Lakini hapa kuna swala moja ambalo kila siku mimi na yeye imekuwa ni ugomvi tu, kuhusu swala la kodi ya watu. Yaani mama mwenye nyumba anasumbua sana kiukweli, anasumbua sana. Nimekuwa sina hata amani. Mimi nimekuwa mtu wa kujificha. Yeye mwenyewe akisikia tu mama mwenye nyumba amekuja ni mtu wa kujificha. Tutaishi maisha hayo kama ndege. Mimi ninachoomba astop kwanza huo muziki wake. Ajaribu kutafuta kazi nyingine ili tusave hili swala la kodi. Lakini mwenzangu hanielewi shemeji. Yaani sijui nifanye nini. Shemeji yangu, tutalala nje, tutadhalilika sisi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Ndugu yangu, ndio umefika kwenye hali?
Kwa sasa hichi ndio kituo changu na hapo ndo nilipofikia. Yaani huyu namchukulia kama ni taswira yangu ama kioo ambacho mimi najitizamia kwake. Yaani siwezi fanya jambo lolote pasi na kumtizama yeye. Kwa hiyo hata nikitaka kuja kulala humu ndani, cha kwanza lazima nije hapa nimtizame kisha nilale. Nitakuja nitamtizama, nikisharidhika nitaenda kulala. Na hivyo hivyo hata pia nikiamka siwezi fanya jambo lolote lile, lazima kwanza nije nimtizame, namtizama, nikisharidhika basi naweza kuendelea na shughuli zangu zingine. Kwa hiyo huyu kwa sasa ni kama taswira kwangu ya kujitizamia. Na hiyo yote inatokana na kwamba nimeweka 100% za fikra zangu kwake na zingine 100 ni za mapenzi yangu ambayo nimeweka kwake yeye. Kwa na 200% za fikra na za mapenzi pia.
Yuko wapi?
Habari za saizi zatoka muda ule. Mimi nimekuja sina mengi, nimekuja taratibu unielewe. Kama shamba nimelima nimeishia kati, nataka nimalizie Mungu. Tumeongea muda tujaelewana. Kuja hapa mimi nakupenda, nataka huyu mke wangu. Nimezunguka kote huko, nimezunguka hakuna sehemu nimeona mwanamke kama wewe. Sasa na mimi nimefikiria nikaona basi nije kwako tuongee vizuri tuelewane. Haba muda huo tujaelewana, nataka uwe mke wangu.
Sawa shemeji, nimekusikia pia nimekuelewa kwa hayo machache ulioniambia. Lakini kwenye swala la kuacha mziki, kumwambia ni swala ambalo linahitaji hekima, linahitaji na muda. Hatuwezi kukurupuka tu tukamwambia acha mziki. Na hizi changamoto ambazo anakutana nazo anajua, lakini kaamua kupambana nazo au anaamua kupambana nazo kwa sababu ni career ambayo ameichagua. Na ukiona kajitolea kupambana na hizi changamoto, tayari kile kitu kipo kwenye damu. Lakini swala sasa hivi tunaopaswa kujadili ni swala la kodi. Tulimalize kwanza hili, tuondokane na haya mambo ya kuja baba mwenye nyumba kajificha, mara uko chini ya uvungu, mara au hayupo, mara mnakaa kimya ndani kama afungwa. Hili ndio swala tunapaswa sasa kulijadili. Tukishamalizana hili swala, kama nilivyokuambia hapo awali, ndio tutaangalia sasa mambo ya kusema tuache mziki na nini, lakini sio vitu vya kurupuka.
Na hata sometimes nikiwa nafanya kazi, nataka kufanya kazi zangu zozote, lazima ananijia kwenye fikra zangu. Nakuwa namfikiria. Sasa hiyo hali nikaona itaniathiri. Ndio maana nikachukua picha yake nikaja kuibandika hapa. Kwa hiyo hapa nimembandika sehemu hizi, sehemu mbili. Nimembandika hapa na pia nimembandika moyoni mwangu. Moyoni mwangu nikiamini popote napoenda nipo naye. Na hata hapa nikiwa nyumbani au nyumbani kwangu, basi naye nimemwacha kama mlinzi wa nyumba. Lakini kuna swala kidogo huwa linanivunja moyo na kutonipa matumaini ya mbeleni, kwa sababu mzani wake umeelemea sehemu nyingine, haupo kwangu kabisa kabisa. Na nimejitahidi kila kadri ya uwezo wangu kujitahidi kuuhamisha mzani wake uje upande wangu, nimeshindwa. Mzani wake umeelemea sehemu nyingine kabisa. Sasa hiyo hali huwa inanipelekea kwamba hata nikiwa nimekaa sehemu nikiliwazia tu jina lake au nikimfikiria tu, hata kama jua ni kali linawaka nje, najisikia baridi, mwili wangu unaingia na baridi. Hiyo hali inapelekea hadi najisikia hadi mvurugiko wa tumbo. Basi lazima nitoke, hata kama niko nje nitatoka, nitakuja nitalala. Silali, tunajifunika hadi nashuka, nahisi baridi. Kwa hiyo nampenda sana.
Mimi sijanywa bana, nakwambia. Mimi sijanywa bana. Urafiki mimi sitaki bana, urafiki huko. Mimi nataka wewe mke wangu. Sawa? Uwe na nia yangu sio mbaya. Mimi nia yangu hata kwa Mungu imebarikiwa. Nataka nikuoe wewe mke wangu. Hata nikaa nikinywa hizi kwenye chupa. Yaani mimi kwenye chupa nakuona kama nakunywa wewe. Unaelewa? Nikinywa na kuona wewe, na kifanyaje? Sawa, ngoja kidogo. Tuendelee. Kwa hiyo nimekuja unielewe. Mpenzi wangu, tafadhali. Nikubalie. Mrs. Oh.
Ndio nyumbani. Kama nyumbani. Twende. Sasa utoe nyumbani ukawaambie kwamba mimi na asa mbona mlango wewe jamani?
Si unanielewa shemeji?
Mimi nakuelewa vizuri tu shemeji yangu.
Kingine pia nitakaa naye chini kuhusiana na swala lake la kuongea vitu kama hivi mkiwa mnazungumza, sio vitu vya kutumia hasira. Sio vitu vya kutumia jazba. Ni vitu vya kukaa chini mkaelewana. Kwa sababu tunafahamu changamoto yetu sio yote ni moja, kwa sababu wote tupo kwenye kitu tunachokifanya ni hicho kimoja. Sio kwamba anavyokutana navyo na mimi sikutana navyo, tunakutana navyo hivyo hivyo. Ila isipokuwa kila mtu ana namna ya jinsi ya kukabili jambo lake. Ndio maana mpaka uende alikufikia. Unapofikia tamati sio mambo tena ya kugombana na vipi ndani na nini, kuna kauli za kuzungumza. Kwa sababu mimi naamini wewe ni mtu, si unanielewa? Na unaelewa hizi changamoto, nafikiri mpaka unakutana naye kwenye mitikasi na mpaka anafika hapo.
Kuelewa shemeji.
Najua fika unaelewa namna gani mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo ni vitu vya kuzungumza, ni uvumilivu kidogo na hekima. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shemeji yangu, mimi nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Sawa, nashukuru shemeji, nashukuru pia kwa kunisikiliza, pia na mimi nashukuru kwa kunielewa.
Pole sana Obami.
Asante sana.
Unajua naelewa nini maana mapenzi. Kwa hiyo kwenye hili sipaswi kukulaumu. Ila sasa kwenye hii hatua ya 100% ilikuwa inahitaji kidogo tungeipunguza.
Nipunguze asilimia? Haiwezekani. Mimi sifikiri kupunguza asilimia, nafikiria kupandisha. Hata kama hanipendi, mzani wake umelemea sehemu nyingine, lakini mimi nitapandisha tu asilimia kwake. Siwezi kushusha.
Yaani namaanisha hivi, kwenye swala zima la 100% tuweke 80. 80 tuzike kwenye swala zima la mapenzi yako kwake. Lakini hii 20% tupeleke kwenye muonekano. Unajua namaanisha hivi, sometimes mwanamke anaweza akawa hana hisia kabisa yoyote kwako, lakini akavutiwa tu na muonekano wako. Umeona? Kuna sometimes mwanamke anavutiwa na kola tu ya shati imekaa vizuri, akapenda smart wako wa nywele, smart wako wa jinsi unavyovaa, hata pia unavyotembea. Kwa kuwa hisia zako umeweka zote kwake, kwa asilimia kubwa unaweza ukajisahau na upande mwingine. Kumbe kwenye upande wa muonekano ukawa ni mojawapo ya ushawishi wa wewe kujaribu kumshawishi, kwa sababu ni ndugu yangu, nakuelewa vizuri, mazingira yetu naelewa vizuri, na maisha yetu pia naelewa vizuri.
Makusanya, unafunafuna nini baba?
Nilikuwa naangalia msosi tu mama.
Humu ndani kazi za ndani hutaki kuzifanya. Kwa kazi yako unachojua ni kuja kula tu. Na ulitoka saa ngapi?
Nimetoka asubuhi mapema tu mama. Mapema sana.
Na uko kichwani vipi? Unasuka umekuwa mtoto wa kike?
Hapana.
Shida ni nini? Bado unavuta bangi?
Bangi sivuti mama, sivuti.
Humu ndani kwangu sitaki kumuona mtu anayevuta bangi. Anayevaa hereni, nguo za ajabu. Sitaki kukuona ndani kwangu hivi. Makusanya,
Afu isitoshe mama, huu ni msuko tu. Afu pia hata mbona hata bangi mbona nishaachaga muda mrefu sana mama.
fumua hizo nywele. Sogea.
Eh?
Njoo. Njoo, Makusanya njoo. Sogea hapa. Sogea hapa Makusanya.
Mimi nishaacha mama, mbona kuvuta bangi.
Umeshaacha?
Hata kweli tu.
Ah! Hiki nini?
Kiberiti.
Umeacha bangi. Sasa humu ndani kwangu mtu ambaye asiyofanya kazi hawezi kula chakula hiki.
Utaniua na njaa mama.
Mvutaji bangi sitaki kumuona ndani kwangu.
Mama utaniua sana njaa.
Anayevaa hereni sitaki kumuona ndani kwangu. Nguo za ajabu kama hizi sitaki kukuona.
Unanuka kama gari moshi. Hiyo bangi bangi na wewe, bangi na wewe. Toka hapa.
Sema nini mwanangu? Zuia humo humo. Yeah. Toka mbali sana mwanangu.
Pole brother.
Sema nini? Ishi humo basi au vipi?
Vipi change?
Ah, keep change babu, unajua? Haina noma babu, ishi humo. Poa poa.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifikiria kwamba kwenye swala zima la muonekano tuanzie kuanzia chini mpaka juu.
Ah, afadhali. Nilijua unatoa ushauri kama huo, ni ushauri mzuri. Labda ni ushauri ambao utabakia kwangu tu. Kwa kuwa na wewe pia tutaungamana katika swala hili, itakuwa vizuri manake ulivyosema muonekano ambao unaanzia chini mpaka juu, na mimi nikijitathmini sina chochote ingekuwa tabu.
Na mimi nalielewa hilo. Lakini kwenye swala zima la muonekano, hebu hilo swala niachie mimi. Alafu nitajua jinsi gani ya kuweza kutengeneza muonekano. Lakini hili pia litakusaidia hata kama utakapomfuata. Siku zote taswira ya mtu inaonekana pale anapoonekana. Yaani pale utakapomfuata tu, neno la kwanza utakapomwambia lazima kuthaminishe. Atathamanisha hisia zako kwake na muonekano wako. Lakini kwa sababu yeye hana hisia na wewe, umeona muonekano wako unaweza kukupa nafasi kidogo ya wewe kukufikiria. Sasa kabla hajaingia kwenye hisia kubwa kwako, umeona, tunataka kwamba cha kwanza aanze kuweza kukufikiria, kupokea ile hisia zako. Kwa sababu huenda hisia zake yeye zipo kwa mwanaume ambaye anayempenda.
Nadhani kila mmoja wetu anafahamu kwa nini yuko hapa. Cha kwanza nianze kutambulisha kwanza ili kila mmoja amfahamu mwenzie. Wa kwanza pale ni Mr. Adam, anayefuata ni Mr. Kapolu, hapa kuna Madam Angel, huku Mr. Makakala, anayefuata hapo ni Mr. Ferguson, anayefuata pale ni Madam Hilda, yule wa mwisho kule anaitwa Mr. Habajun. Huo ni utambulisho kwa ufupi.
Mama, oh, mama nipeleke kwa baba. Dunia hii bana, dunia hii ndogo lakini na mambo kibao. Daus. Mambo.
Sitaki mambo yako.
Imekuwa tena.
Unapenda kulewa. Hiyo pombe ina faida gani kuliko mimi?
Hamna pombe hapa. Pombe gani?
Hiyo hapo uloishika hiyo.
Nani ana pombe? Mimi na pombe.
Wewe hapo.
Sijashika pombe.
Na hiyo nyuma nini?
Haya maji ya upako. Pewa huko.
Maji ya upako. Unafikiri mimi chizi?
We, Ruby, we. Hisia katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe,